Siku ya jana ilikuwa ni siku nzuri kwa nyota wa muziki kutoka ndani ya Tanzania Barnaba Classic. Ilikuwa ni siku aliweza kutambulisha au kuiachia albamu yake mpya ambayo ina jumla ya track 18, ambayo kwa sasa hivi inapatikana katika digital platform tofauti tofauti za kusikilizia muziki. Uzinduzi wa albamu yake ulifanyika katika viwanja vya Mlimani City ukihudhuriwa na mastaa mbalimbali na viongozi wa kisiasa akiwemo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Tulia Ackson na viongozi wengine wa BASATA, COSOTA na taasisi tofauti tofauti, huku shughuli nzima ikiwa sponsored by WCB na Diamond Platnumz. Katika mengi ambayo yaliendelea katika siku ya jana katika huo uzinduzi wa albamu mpya ya Barnaba Classic ambayo inaitwa LCD Love Sound Different, nyota wa muziki ambaye ndiye kwa asilimia kubwa aliweza kusponsor na ndiye executive producer wa albamu hiyo Diamond Platnumz alizungumza mengi, na miongoni mwa mambo ambayo aliyazungumza ni kuhusiana na uwekezaji kwa wasanii, ambapo alimgusa nyota wa muziki ambaye kwa sasa hivi anaonekana kama yuko kimya sana, namzungumzia ASLAY Isihaka. Diamond anasema kwamba ASLAY kama angekuwa msanii wake basi angefika mbali na angekuwa tofauti na vile ambavyo watu wanamzungumzia kwa sasa hivi. Anasema kwamba ASLAY ni msanii mwenye kipaji kikubwa sana, lakini amekosa uwekezaji tu, na kama angepata uwekezaji bora basi angekuwa mbali na watu wangekuwa wanazungumza tofauti na hivi ambavyo kwa sasa hivi watu wamekuwa wakizungumza. Amesema kwamba wanamuziki kukaa kimya sio kwamba wamefulia, ni kwamba wamekosa tu uwekezaji mzuri, na kuwatolea mfano msanii kama TID akisema kwamba kama mtu atajitokeza kuwekeza milioni 100 kwa TID basi ataona kile ambacho kitapatikana. So kwa ASLAY anasema kwamba kilichofeli ni uwekezaji tu, lakini ana kipaji kikubwa sana. Wewe mwana familia wa E-Trending na Rick Media, unahisi ASLAY kama angekuwepo ndani ya WCB, yani chini ya Diamond Platnumz, unahisi angekuwepo katika level gani? Of course hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.